Hii ni official Twitter ya mgombea wa urais wa Tanzania ambaye anaitwa Tundu Lissu, ambaye anaendelea kuzungumza mambo mengi kumhusu rais wa Tanzania ambaye ni John Pombe Magufuli. Tundu Lissu dakika 17 zimepita, ameshare huu ujumbe ambao ameandika: VP Samia suggested today that the dictator is sick somewhere. My own sources in TISS say he is on a life support with COVID-19 and paralyzed on one side and from the waist down after a stroke. Tell the people the truth. Release Peter Silayo and hao wengine Shayo detained in Kilimanjaro. Yaani hapa anachokimaanisha ni kwamba Samia amesema kwamba siku ya leo rais yuko ni mgonjwa pahali, na watu ambao wanampa habari wanasema kwamba yuko kwenye life support machine kwa sababu ya ugonjwa wa corona, na amekuwa mlemavu upande mmoja wa kiuno chake kwenda chini, na akaendelea akasema kwamba ambieni watu ukweli, mwachilieni Peter Silayo pamoja na Melchior Shayo ambao wameshikwa katika Kilimanjaro. Baada ya hapo akaja akashare ujumbe mwingine hapa akasema maswali yangu yako hapo kwenye kukaguliwa kwa chochote kile. Je, hiyo ni pamoja na kukaguliwa kwa COVID-19, kupata stroke na kupooza upande mmoja wa mwili na kuanzia kiunoni hadi miguuni? Je, ni pamoja na kuwekwa kwenye mashini ya kupumuliwa? Tell people the truth, yani ambieni watu ukweli. Wacha tusikilize hii video inasemaje.
Nalotaka kuhakikishia ndugu zangu, Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Ni kawaida ya mwanadamu kukaguliwa kaguliwa, mara mafua, mara homa, mara chochote kile. Niwaombe dua tuendelee kuwa salama, lakini nataka niwaambie kwamba katika wakati muhimu wa Watanzania kushikamana ni wakati huu, kujenga umoja ni wakati huu, si wakati wa kusikiliza maneno yanotoka nje nasi yakatuparaganya vichwa. Na waomba wote tushikane kwa umoja, kwa mshikamano wetu kama Watanzania, tuendelee kuchapa kazi kama sisi tulivyokuja, tunachapa kazi, tunaangalia miradi. Watu wote shughulikeni na mambo yenu, jengeni taifa lenu, tujenge umoja na mshikamano wetu ili Tanzania yetu liwe taifa imara. Na hichi ndicho kinachotuchongea. Uimara wa taifa unaleta maneno mengi. Kwa hiyo niwaombe sana, tushirikiane, tushirikiane, tujenge umoja wetu ili taifa letu lisogee. Na
Okay, huyo amezungumza hayo kuhusu ni kwamba kuna watu ambao wanaharibu haya maneno sana. Zaidi ya hapo, Tundu Lissu akaja tena akashare ujumbe mwingine na kusema tutafika tu. Majuzi Majaliwa alituambia Magufuli ni mzima na anachapa kazi Ikulu. Leo Mama Samia anasema ni kawaida kwa binadamu kukaguliwa kwa mafua, homa au chochote kile. Tuambieni sasa, Magufuli anakaguliwa kwa ugonjwa gani na yuko wapi? Tell people the truth. Akaja akashare hapa akasema habari, nataka kuwahakikishia Tanzania tuko salama, ni kawaida ya wanadamu kukaguliwa, mara mafua mara homa. Huo ndio ujumbe ambao amezungumza hapo juu. Akaja akashare ujumbe mwingine hapa akasema the dictator has been missing forever for over 2 weeks and is widely reported to be critically sick or dead, rather than give credible evidence that he is alive and well. They are arresting innocent people who want to know the truth. Tell the people the truth. Release Charles Majura. Charles Majura ni yule jamaa ambaye alikamatwa kwa sababu ya kusemekana kwamba anasambaza taarifa za uongo ambazo ni za uongo kuhusu rais. Sasa akaweka screenshot ya Millard Ayo ambayo inasema kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhani Kingai asema polisi wanamshika Charles Majura 35 ambaye ni fundi wa simu kwa kosa la kimtandao kwa kusambaza taarifa za uzushi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mgonjwa. Ya hizo taarifa nilikuletea kwamba aliweza kukamatwa. Sasa akaja Tundu Lissu tena akashare huu ujumbe ambao unasema rather than provide credible answers to legitimate questions, the dictatorship has detained Tito Agostino Kiliwa of Mufindi district in Iringa for posting reports of the doctor's widely reported illness on Facebook. Tell the people the truth. Release Tito Agostino Kiliwa. Akashare huu tena, jeshi la polisi mkoani Iringa linamshika Tito Agostino Kiliwa 29 26, sorry, Mhehe mkazi wa kijiji cha Kibengu kilichopo wilaya ya Mufindi mkoani Iringa kwa kosa la kuchapisha kwenye mtandao. Okay. Akaja tena akashare ujumbe mwingine ambao unasema instead of telling the truth about the dictators' whereabouts and his state of health, the dictatorship is detaining innocent people who are asking those legitimate questions. I intend to post names of the detainees from now on. Tell people the truth. Release Mzee Jacob Chacha. Okay, hapa sasa akaweka screenshot ya Mzee Jacob Chacha miaka 73 alikamatwa na Tanpol Tarime leo ni siku ya tatu kwa kosa la kuhoji kuhusu wapi alipo rais na afya yake. Mzee Job alikuwa kwenye mazungumzo na wenzake kwenye bar inaitwa, akaweza kushare hapo kwenye huo ujumbe. Tena akaja akashare wengine akasema, badala ya kutuambia Magufuli yuko wapi, kama yuko hai au amekufa kama tunavyosikia sikia serikali hii ya kidikteta inakamata raia wanaohoji aliko rais na mkuu wa nchi yao, inakataa kuficha aibu zake za kushindwa kujibu maswali ya wananchi kwa kuonea watu wasiokuwa na hatia. Sasa huyu tena ni mwingine ambaye anasema basi ni vizuri apate kujua rais wa Tanzania yuko wapi. Sasa tukiendelea chini, ujumbe mwingine unasema huu ni ushahidi tosha kwamba hatuna tena vyombo huru vya habari na nchi inatawaliwa na kidikteta. Kuugua, kufa au kupotea kwa Rais Magufuli ndiyo habari inayotawala Kenya na duniani kote kwa sasa. Lakini vyombo vya habari vya Tanzania kama serikali yenyewe wanajifanya hamnazo. Okay, nataka tusikilize huu ujumbe kutoka KTN News hapa nchini Kenya.
Article 37(3) of Tanzania Constitution says, where the president is absent from the United Republic or is unable to discharge the functions of his office for any other reason, the duties and functions of the president shall be discharged by one of the following in order specified. A. The Vice President, or if his office is vacant, or if he is also absent or ill, then B. The Prime Minister. Article 37(5) says, where the office of the president becomes vacant by reason of death, resignation, loss of electoral qualifications, or inability to perform his functions due to physical infirmity or failure to discharge the duties and functions of the office of the president, then Vice President shall be sworn in and become the president for the unexpired period of the term of 5 years and in accordance with the conditions set out in Article 40, and after consultation with the political party to which he belongs, the president shall propose the name of the person who shall be vice president And such appointment shall be confirmed by the National Assembly by votes of not less than 50% of all members of parliament. For Tanzanians, the wait continues and questions continue lingering with a loud silence from the government. Where is President Magufuli? Duncan Khaemba, KTN News.
Okay, huyo ni Duncan Khaemba kutokea KTN News hapa nchini Kenya ambaye alizungumza hayo. Tundu Lissu baadaye akaja akashare ujumbe mwingine ambao unasema it's a telling akaendelea akaandika akasema not just of our so-called press but of the Magufuli dictatorship that the biggest news story of all time, the disappearance and rumored demise of the president is top story in Kenya. Okay, sasa huu ni ujumbe ambao ameushare tena akaushare kwa lugha ya Kiswahili na Kizungu. Okay, sasa hebu niambie kulingana na wewe ambaye unatazama hivi, unajiuliza rais wa Tanzania yuko wapi? Kwa sababu hiyo ndio story ambayo inaongelewa sana sasa hivi dunia nzima. Anyway, kutokana na hayo ambayo nimekusomea kutoka kwake Tundu Lissu ambaye ni mgombea wa kiti cha rais mwaka wa 2020, hebu niambie umechukulia vipi hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.